Yes, ripoti za kimichezo hapa Bongo5 leo. Tumetafuta tafuta we tukasema bwana mtoto wa Mudi yuko hapa. Mambo vipi bwana?
Mimi rais wa heke wote Tanzania. Niko vizuri, niko vizuri kweli kweli, rais wa heke wote Tanzania.
Kamwene.
Kwanza nashukuru sana kuniita kwenye ofisi yenu. Ofisi kwa kweli, unajua nipo nikiangalia huko nje, najiona kama niko New Old Trafford.
Unaona uko chini.
Kiukweli ofisi ya kibabe kwa kweli. Sio tunakutana kutana tu uwanjani. Unajua Raya Media lazima uwe na ofisi. Unajua ukishakuwa na ofisi, yani unakuwa unaheshimika. Hata Mama Samia akisema ngoja niende nikatembelee Bongo5, sio unampeleka uchochoroni. Kiukweli bwana, wale wanaotusikiliza kupitia Bongo5 niko floor ya 8 huko, yani bali naiona ile kule. Kiukweli mko vizuri.
Umetulia.
Nashukuru sana, nashukuru sana kunileta kwenye ofisi ya kifahari.
Ya Kinyamwezi.
Mko vizuri. Wazungu wanaita thank you, mko vizuri kiukweli. Watu wengi nitakuwa waige namna hii. Sio tunakutana tu uwanjani, barabarani, tukuja kugongwa na bodaboda.
Leo umefikia huko.
Yani nyinyi kimichezo, nyinyi aseme mko kama Interpol, yani international.
Aya bwana. Bwana, tunazungumza na Mashaka, karibu sana uendelee kuitazama Bongo5 ikiwa ni kuelekea katika michuano ya CAF Champions League hapo kesho. Young Africans watashuka dimbani katika mchezo wa marejeano dhidi ya Silver Strikers. Jana tumeona wametua pale airport, wametamba kweli, wanakuja ikiwa na vibe kama wanacheza cheza. Mashaka atatuambia wanakwenda kivipi wao kama mashabiki, na tukitazama pia wana ofa ya kuingia bure katika mchezo huo. Ali Shabani kama amesema nia yao ni kwenda kuwa hype wachezaji wa kupata morali na hari ya kwenda kufanya vizuri, maana hiyo hatua ya makundi wanaitaka sana tu. Mimi ni Malkia wa Soka, hii ni Bongo5, karibu tuzungumze michezo. Mashaka, Mashaka, mtoto wa Mudi.
Naam, ya nimejaa tele, nimejaa tele kapisha la ubwabwa. Niko vizuri kama dege la jeshi.
Kabisa kabisa.
Yes, na
Nimemwona mtani wako jana alikuwa anatamba pale airport.
Watoto wa Mudi au nani? Maana watoto wa Mudi unajua nani wale nani wale Silver Strikers aka wavuvi kutoka kule Nyasa.
Amini mpinzani sio mtani.
Naweza nikasema ile ngoma ya kitoto. Ile ngoma ya kitoto kwanza Silver Strikers hajaifuatilia Yanga ilivyo. Yanga haijawahi kufungwa na timu moja mara mbili hiyo hiyo. Hatujawahi kufungwa sisi timu hiyo.
We.
Kwanza hawa Silver Strikers kwanza wawamuulize mwenzake timu moja inaitwa Belouizdad. Belouizdad alitupigaga chuma 3.
Nakumbuka
Una kumbukumbu hiyo waandishi wa habari eh?
Kabisa.
Baadhi ya wachambuzi wa kibongobongo wakasema biashara ya Yanga ndo kwisha hii babuji.
Tukasema bas.
Tukaja na slogan moja tukasema no street not surrender. Kule ilikuwa is a hard way, wazungu wanapenda kuita mechi ngumu. Lakini tulivyokuja kwa Mkapa tukajichukulia kama askari tuliojeruhiwa na Belouizdad. Sisi hatukufa, tuliwaishwa hospitalini, risasi ilitolewa, tukarudi msituni. Tunakuja kurudi msituni, adui wetu Belouizdad huyu hapa.
Chuma 4
Tulichomfanya Belouizdad, tukampa meza. Meza na miguu mingapi? Minne.
kwa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo huyu Benjamin Mkapa tukamlamba 4 buyu pale. Kwa hiyo huyu Silver Strikers aka mvuvi Mnyasa kayatimba. Naweza nikasema kwanza atajuta kumkaba muuza visu. Unajua unavomkaba muuza visu, angalia katika pita pita zako. Unaweza ukashangaa unapita kiwambazani mwa muuza visu. Kinachokwenda kutokea hapo ni hatari. Ndo huyu Silver Strikers. Kuna yule mchezaji wao anaitwa mchizi nani yule?
Uchizi Vunga.
Chizi Vunga. Sasa yule Chizi Vunga kule alikuwa chizi fresh. Sasa hapa kwa Mkapa tunataka tukamuonyeshe kwamba huwezi kuwa chizi bila kuokota makopo. Sasa sisi siku ya Jumamosi, yani kesho, tunataka tukamuonyeshe kwamba chizi oga anakaa majalalani na kazi yake kuokota makopo.
Wanasema wanakuja kuwatoa nyumbani kwenu.
Nimekwambia mimi sijawahi kufungwa mechi mbili mfululizo na atajuta kumkaba muuza visu. Mechi ya kesho no street not surrender. Na ndio maana mechi hii ukiangalia kiundani hatujaangalia pesa, yani ina maana tujaangalia viingilio, tumeangalia mechi kwanza, viingilio baadaye. Na ndio maana mechi ya kesho niwaambie mashabiki wa Yanga, full kujiachia, full batabatani, kiingilio chako ngoko zako huku mtaani, acha wanyama tu.
Kwa kesho mapema tu pale tunakuona Lupaso.
Ukivaa mimi kwa Mkapa mechi saa 11, saa 2 naenda kunywa chai kwa Mkapa. Saa 2 nipo kwa Mkapa pale. Ni jinsi gani kwamba ninavyokunja ngita, nilivyokuwa na hasira na hawa Silver Strikers. Wametufanya mpaka sasa hivi watoto wa muda natupigia pigia kelele, wanakwambia wao tayari miguu sijui miwili washaingiza ndani baada ya kushinda vigoli vitatu kule. Lakini tunaangalia pira alopiga mtoto wa Mudi, pira gimbi. Wapo na yule pira gimbi.
Pira Gimbi. Goli 3 Pira Gimbi.
Unajua mpira miguu na mambo ya kikatili ujue. Mpira miguu unaweza ukacheza mpira mkubwa, lakini
Simba wanasema wao ni kama tayari wameshamaliza mechi. Hauwezi kumfunga kwa Mkapa wanavyokuambia.
mpira miguu, na ndio maana nyinyi waandishi wa habari mnasemaga mpira miguu na dunda. Na ndio maana mimi waga nasema kwamba mpira miguu lazima udunde kwa sababu ya ngozi.
Kumaanisha nini kwamba
Wamuulize, mtoto wa muda muulize, kuna timu moja ilikuwa inaitwa John Galaxy.
Jwaneng Galaxy
Yehe.
Mtoto wa Mudi alishindaga si tatu kule.
Alishinda goli 2.
Kilichokuja hapa, kilichotokea kwa Mkapa ikawaje?
Away, kaja katolewa hapa.
Mtoto wa Mudi akamwacha hapa hapa. Kala tatu mzuka sisi zilikuwa nne zile. Mtoto wa Mudi akamwacha hapa hapa mtoto yatima.
3.
Kwa hiyo asijisaulishe. Unaweza ukashangaa mpira miguu ulivyokuwa na mambo ya kikatili, unaweza ukashangaa alofungwa goli moja ambao ni mimi. Unashangaa nikasonga mbele, mtoto wa Mudi aloshinda goli tatu, unashangaa enda kapanda kimbinyiko, na maana kwenye mechi ya kimataifa kwa bye bye. Alafu akaanza kumtoto.
Unamjua Simba Benjamin Mkapa lakini
Mtoto wa Mudi, ndio maana nimekwambia inategemeana mpira aliopiga kule, pira gimbi na yule kocha wao, kocha manager yule ambao mimi namuita mzee mapiko. Yule mimi nimekwambia mtoto wa Mudi, unajua mpira miguu bwana una mambo ya kati. Unaweza ukacheza mpira mkubwa na ukafungwa. Unaweza ukacheza mpira mdogo na alocheza mpira mdogo akashinda. Ukiangalia ile mechi aliocheza dhidi ya wale waliokuwa wamelala usingizi, wanaitwa usingizi Na msingizi alotaja jina lile anaonekana anakuwa ni Makonde.
Nsingizini.
Maana Makonde kutamka MM lishamshindaga, anatumia NNN. Baada ya kusema usingizi akasema msingizi. Mimi niliwaamsha kwamba walala nje tuliwadukua mara 4 mara 6 mfululizo. Wanakuja mkeni wakaendelea kulala, ndio mtoto wa Mudi anashinda vile vigoli kule vya papato papato. Unajua mpira miguu una njia zake. Lakini mimi nikiangalia mtoto wa Mudi ule mpira aliocheza juzi, mimi naona boom boom boom, ili mradi umefika golini. Tunakuja kwenye goli la kwanza. Goli la kwanza lile ukiangalia ni mpira ambao ulikuwa cha kubanga cha kubanga, umepigwa boom boom boom, unashangaa tu hapo zinatikisika kule. Unakuja kuangalia mpira kambani. Goli la pili ningekuwa kama mimi referee, nisingeruhusu ngoma offside ile. Goli la pili. Goli la tatu, goli hii waliocheza nao Msingizi, si ndio?
Kwa ile mechi ya Eswatini kule. Eswatini huko.
Goli la pili ningekuwa referee mimi, ngoma ile offside ile.
Ndio maana wewe sio referee sasa.
Huku yani, na ndio maana nimekuambia marefari unaweza kukuta nao wenyewe na beti. Unaweza kukuta refari kashabeti bwana, ili mtoto muda anashinda tatu. Sasa kwa mfano ungekataa ile singekuwa mbili.
Tuongee ukweli Mashaka.
Tunakuja kwenye goli la tatu. Papa tu papa, tunaona watu, Mungu nisaidie kigoli. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asijisaulishe. Watu wanaweza kaja kagudua meza hapa pakaivunja vunja kabisa.
Tuongee ukweli Mashaka. Goli la tatu pass kutoka kwa Morris Abraham. Goli la pili ilitoka kwa, kama kumbukumbu zangu zipo sawa, ni ilikuwepo Jonathan Sowah. Unasema offside goli la pili, goli la tatu, goli la papatu papatu.
Goli la offside ni offside kwa sababu sheria ziko wazi za CAF zinasema kwamba, kwa sababu ngoja kwa ilikwenda movement, si unaelewana?
Uliona offside pale?
Wakati Soa anakuja, angalia kuna mchezaji alikuwa anafukuzana, yule mtoto wa Mudi yule alikuwa anafukuzana na mchezaji wa yule Nsingizini. Wakati lile goli kweli alifungwa Zoa akiwa Zoa, Zoa mnamuita Zoa.
Soa, Simba mweusi wanamuita.
Anafunga akiwa kule. Lakini kuna mtu huku tayari alikuwa offside kwa sababu CAF wenyewe ameshasema mtu akikizidi hata kimvuli tu kwamba offside. Lakini ukiangalia yule mchezaji alikuwa kajenga nyumba imekamilika kabisa. Alikuwa mbele ya mwenzie wa timu ile ya Nsingizini. Kwa hiyo ningekuwa kama mimi referee, ngoma ile offside ningeruhusu kwa golikipa ile. Lakini okay, tunasema kwamba wameshinda, wanapiga kelele, maana wale wafu wanapiga kelele, acheni wapige kelele wale viumbe.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako ni kwamba pengine Yanga anaweza akafuzu na Simba kaishia hapo.
Nimekwambia hivi, mpira miguu na mambo ya kikatili. Unaweza ukashangaa sisi tuliofungwa moja tukasonga mbele. Alafu aloshinda tatu kule, unaweza ukashangaa kaenda kupanda vimbinyiko Mbezi, na maanisha anarudi kwenye ligi kuu, anakwenda kushiriki ligi kuu, anapanda vimbinyiko Mbezi. Maana ukishakuwa kwenye ligi kuu, wewe ni mwendo wa kupanda vimbinyiko tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi asitupigie sana kelele. Wale viumbe kwanza wanapiga kelele kwa sababu furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga amefungwa. Sijui unaelewana? Lakini unavyopiga kelele, yaani mtoto wa Mudi ana furaha kuliko hao nani wale, kuliko wale Silver wenyewe. Mtoto wa Mudi unaweza kusema kanifunga yeye. Na wakati yeye mwenyewe kwangu mimi ni kibonde. Kwa sababu anapopiga kelele ajisaulishe mwezi wa 12 sio mbali. Tunakutana tena kwa Mkapa. Nenda najipigia tena.
Dabi
Mwembe wa uani ule. Kila nikutana naye natikisa.
mara ya 7.
Mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi kwanza ukiangalia hata mechi zetu unaweza kukuta anatuloga wale watoto wale. Kwa sababu ukiangalia kama striker langu lile la kimataifa Clement Mzize lile. Yaani sielewi kimemsibu nini. Eti wewe majeruhi mpaka leo.
Ally Kamwe jana amesema kwamba Clement Mzize yupo fiti 100%.
Mashambulizi. Go. Mama mama mama, naua mtu mimi siku ya Jumamosi.
Mmepita.
Clement, kwanza kuna Clement Mzize striker la kimataifa ambao watoto wa Mudi walikuwa wanatamani aondoke, lakini tukasema uondoke. Baba huko hapa. Na yeye mwenyewe akakiri akasema mimi nipo Yanga, na ninashangaa wanaosema mimi niondoke. Mimi nipo bado nipo Yanga sana. Watoto wa Mudi wameumia kuliko Clement Mzize. Na unaweza kukuta amemtupia ukinyemba ili aendelee kukaa kwenye benchi.
Ukinyemba ni nini?
Uchawi huo. Kwani anayetumia ukinyemba Tanzania ni nani? Mtoto wa Mudi, angalia mechi zake zote. Mtoto wa Mudi mpira miguuni akiona amemshinda. Mambo ya ukinyemba tu. Hamna kitu. Kuangalia kwenye mechi aliocheza kombe la shirikisho. Michumvi viroba na viroba vimekutwa kwa Mkapa pale. Vinafanya nini? Jezi zao zimekutwa chooni. Sasa chooni anakaa nani? Si ibilisi.
Watoto wa Mudi unaweza kukuta hata Clement Mzize amemloga. Maana wale watoto wale unakuta hata mechi zetu zenyewe watoto wa Mudi.
Sasa si hachezi na nyie na mlogaje?
Mtoto wa Mudi anaumia kwa sababu tulivyochukua ubingwa mara 4 tumefunika Afrika Mashariki na Kati. Mtoto wa Mudi tumemdukunyua mara 4 mfululizo. Ligi katukabidhi, ngao katukabidhi. Wewe mtoto wa Mudi unafikia umia hapo. Na tumemtangazia kwamba tunakwenda kuchukua kwenye utawala huu wa mama mpaka anamaliza muda wake. Sasa wewe unafikiri miaka mingapi? Mama kamaliza mitano, anakwenda mitano mingine, tumemdukunyua mara ngapi? Mara 6. Sasa akipiga mahesabu mama ana mitano mingine, tunaenda tunajipigia tena. Alafu tumemwambia tunachukua ubingwa mara 10 na tumemwambia tunampiga mara 10. Sasa mtoto Mudi akivuta picha ndio maana anaamua kutumia ukinyemba. Sasa mechi ya Jumamosi alete ukinyemba, alete uchawi, alete mvua, uwe upepo, afe munu afe mang'ati, Silva anakufa.
Sasa hiyo mtoto wa Mudi hahusiki bwana, hiyo ni asema.
Mtoto wa Mudi anahusika. Niwaambie benchi la ufundi, niwaambie mashabiki wote. Mechi ya Jumamosi mtoto wa Mudi nao kumtazama vizuri vizuri. Mtoto wa Mudi sio, mtoto wa Mudi ana mambo ya ukinyemba yule, mchawi. Ni mtu ambaye anatamani katika watu ambao sasa labda ngoja nikupe siri. Moja kati ya mtu ambaye anatamani si tutolewe. Yaani Silva mwenyewe unaweza kukuta atamani bali na watoto wa Mudi.
Rudi kwenye maiki kidogo hapo. Rudi kwenye maiki kidogo.
Katika mechi ya kesho mtu ambaye anatamani tutolewe, hakuna mtu mwingine anayetamani tutolewe kama mtoto wa Mudi. Na ukiangalia hata nyuso zao wenyewe wanajua kabisa hii Yanga mechi anakwenda kupindua meza kibabe, tena sio kuipindua, tunaivunja vunja kabisa. Kwa sababu goma tunaoenda kulipiga siku ya kesho ni pira winome, pira uyangasule, pira baba mkanye mwanao. Ndio maana nimekwambia usije ukamkaba muuza visu alafu angalia katika pita pita zako unaenda kupitia wapi.
Wananchi mmemsimanga sana Folz mpaka ameondoka. Haona sasa mnakwenda kucheza mechi bila kuwepo na kocha mkuu.
Kwanza kocha yupo. Yaani ile limepigwa kama bubadu kwa sababu ukimwangalia kwanza Folz ni bonge la kocha. Sijui nielewana yule Folz unavyomuona wewe.
Si mlikuwa mnasema kwamba yeye ananuna timu inachekesha?
Kocha yoyote anapoingia uwanjani lazima anune, huwezi kucheka cheka. Unakwenda kwenye vita unacheka. Wewe ushawahi kuona mwanajeshi anacheka? Unakwendaje katika uwanja wa vita unacheka cheka? Yaani ukiwa kwenye mapambano kwenye uwanja wa vita, no kucheka. Yaani kila leo kuwepo mbele yako wewe ni adui yako. Na ndio maana yule akiwa kwenye mechi za mazoezi alikuwa anacheka. Kwa nini akiingia uwanjani ananuna? Kwa sababu ana hasira, anataka muda wote point. Na ndio maana angalia kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Mtoto wa mtu tunakwenda kwenye Ngao ya Jamii alisemaje? Anakwenda kufuta nini? Uteja. Wakakutana na Folz kanuna pale.
Sasa mbona hata Christmas hajafika mmemtimua?
Folz yule kwanza waliokuwa wanapiga kelele hawamtaki Folz, sio mashabiki wa Yanga. Watoto wa Mudi, si nielewana?
Sasa watoto wa Mudi wanahusiana nini na nyie kumfukuza?
Ehe. Watoto wa Mudi hakuna kitu ambacho kimewauma kama kudukunyuliwa ile kwenye Ngao ya Jamii. Sijui nielewana sijui. Kwa sababu ilikuwa mara 5 kaenda kwa ukitaka kujua kaza Folz ni professional. Ana pila moja kipindi cha kwanza inaitwa Bembeleza Mwana. Bembeleza Mwana unajua pila hilo unajua lipoje lipoje?
Ndio nasikia kwako.
Ewa. Bembeleza Mwana ni hao watoto wanaozaliwa, watoto mnaita watoto 2000. Maana mtoto mnapomnywesha uji mnawabembeleza, mnawanywesha kwa kutumia kijiko na kikombe.
Vitoto vya 2000.
Vitoto vya 2000. Hiyo inaitwa bembeleza mwana. Yaani kitoto huku kinalia unakibembeleza na kinywesha uji kwa kutumia kijiko na kikombe. Hiyo bembeleza mwana. Alafu kipindi cha pili sasa kuna pila linaitwa baba mkanye mwanao. Hiyo baba mkanye mwanao sasa ndo unarudi kizamani. Watoto wa zamani walikuwa wananyweshwa uji. Mtoto akiwa hataki kunywa uji unamkamata unamweka hapa afu unamziba pua hapa. Alafu unamwambia chagua kunywa uji na kufa bora nini? Hiyo mtoto lazima anywe uji.
Sasa mbona wananchi mnalalamika kwamba timu yenu msimu huu haivutii?
Na kwambia timu yetu ipo vizuri. Katika timu za Afrika Mashariki na Kati tumevunja historia mpaka kwa Al Ahly kule. Timu yenye gharama Tanzania yenye bajeti kubwa mpaka sasa hivi ni Yanga. Si nielewana sijui. Ina kikosi mabilioni. Shida watoto wa Mudi. Si nielewana sijui. Watoto wanatutupia ukinyemba.
Watoto wa Mudi wamekukalia kooni sana.
Mimi mwenyewe nilikuwa zangu kwa babu yangu kule Iringa kule. Nimepiga babu. Hivi timu ya mabilioni ya pesa inakuwaje tunafungwa na hawa nani hawa wavua dagaa wa nani wanyasa? Alakwambia yani hapo hamjafungwa bule bule. Huyo bonge la kocha. Sema sasa shida benchi la ufundi la kwetu sisi hali ya mke alifanyi kazi. Yaani nasema wana mpira wa kisasa. Kumbe watoto wa Mudi wanachanganya vyote, wana mpira wa kisasa afu na mpira wa kizamani zamani. Mpira wa kizamani zamani au na mambo ya ukinyemba. Mtoto wa Mudi ana mambo ya ukinyemba yule kiumbe sijawahi hata kuona. Kwa hiyo kwenye mechi ya Jumamosi naomba benchi la ufundi kwanza, sio tuachie benchi la ufundi. Kila mvaa jezi ya Golden NF aelewe tunakwenda kwenye mapambano tunaitaka makundi.
Golden Nef.
Yaani kila mvaa jezi ya Golden NF aelewe kabisa mechi ya Jumamosi tuna kisasi na nani? Kwa sababu wala ameshinda goli ngapi? Moja kule. Kwa hiyo hapa inatakiwa mbili kavu. Si nielewana? Yaani hiyo unapotoka nyumbani kwako elewa kabisa tunakwenda tushinde goli hizi mbili kavu, tusiruhusu goli.
Mtani wako anasema pengine akakukuta yale ambayo yalikukuta dhidi ya Al Hilal Omdurman. Unakumbuka walicheza hapa kwa Mkapa wakatoka sare, wakaenda kupoteza mechi Away ilikuwa ni Sudani bao 1-0, Young Africans yakatolewa. Unaiona hiyo ikienda kutokea safari hii
Kwanza waandishi wa habari mnavyosema mtani, kwanza kwenye utani na mtoto wa Mudi sina utani naye, semeni kibonde wangu mwembe wa wani. Si naelewana, kwa sababu sasa hivi kwenye utani huko tushatoka. Yaani utani bora unizungumzie Azam mfunga madishi, yule nani yule nani yule Tabora, si naelewana sijui.
Kwamba Simba sio mtani wako?
Sio mtani wangu mimi. Yaani ukizungumzia hata Mbeya City, sio mpinzani.
Basi tuseme ni mpinzani wako.
Mpinzani ni yule anayekufunga mara ya kwanza mechi ya kwanza, mechi ya pili mnatoa sare au unamgonga na wewe. Kama unavyomwona Azam mechi ya kwanza kanikanda, mechi ya pili na mimi mwenyewe nimemkanda.
Kwa hiyo TRA anaweza
Tabora mechi ya kwanza kanikanda, mechi ya pili nimemkanda. Hao ndo ni washindani wangu. Lakini mtoto wa Mudi mzunguko wa kwanza nimemkanda, mzunguko wa pili nimemkanda. Ngao Jamii nimemkanda, mzunguko wa kwanza nimemkanda. Kuna utani tena hapo. Kwa yule ni kibonde wangu. Sasa nimwambie kwamba sio kila siku Jumapili. Na ndio maana ukiangalia mechi ya kesho tumeitilia maanani. Yaani hatujaangalia kwanza pesa. Tumeweka free pass, hatuangalii kwanza pesa. Tunaangalia kwanza kusonga mbele. Tunaiangalia mechi kwanza kuliko pesa. Pesa zitakuja baadaye. Sisi Yanga tuna uwezo. Tunaweza tukasema bwana, katika mechi hizi zote za ligi ya mabingwa bure. Alafu tunaenda kujilipa wapi? Tunaweza tukasema jamani, ligi ya mabingwa tushaingia sasa hivi robo finali. Kama klabu yetu haina hela, tunagurumishana kwenye magrupu jamani, kama tofali la ubingwa zinachangwa pesa. Tofali la ubingwa linachangwa shilingi ngapi? Milioni 200.
17,000 kwa mtu mmoja.
Bilioni 200.
Lakini mtu mmoja 17,000 kila mwananchi.
Nimekwambia hivi, sio 17,000. Si hata tukiamua tuchange laki laki uwezo tunao. Kwani baada ya kutangaza vile viingilio vile, ndani ya siku mbili nakuja kuangalia uwanja nusu ya uwanja. Sijui naelewana sijui.
Hivi vilivyoondolewa?
Ndani ya siku hizi vile Yanga wakati wanatoka kule nchini Malawi kule, siku ya pili yake vikatangazwa viingilio. Sijui naelewana, ilikuwa 10,000, ilikuwa 10,000, ilikuwa 5,000, 20,000, 30,000.
Niliona.
Siku ya pili yake nakuja kuangalia uwanja nusu tayari.
Jana Mwedele amesema kwamba huwezi kulipa hela kwenda kumtazama Boyeli, ndio
Kwani watoto wa muda wanachoumia hapo ni nini?
anakwambia mfano, ngoja tuanze. Huwezi kulipa kiingilio kwenda kumtazama nani? Boyeli, lakini huwezi kumtazama Jonathan Sowah bure, huwezi kumtazama Neo Maema bure, huwezi kumtazama Kibi Sawala bure wala Kibu Dennis. Lakini hapo hapo Mandala akaniambia huwezi kwenda kumtazama Mandala akiwa ndani ya Benjamin Mkapa bure wala Kisugu wala Kemziwanda.
Kuna mchezo mmoja unaitwa kausha damu. Na unajua mchezo wa kausha damu? Kwa ile timu nafananisha na kausha damu. Kwanza uwezo wa kuingiza mashabiki bure uwanjani hawana. Sisi ndo tunaongoza. Yaani tukiamua kwamba hata ligi kuu tukaamua mechi zote za Yanga bure, uwezo tunao. Watoto wa Mudi hao wanaona tu beza beza wanasema kwamba bure, lakini wao wa kwanza kufika kwa Mkapa. Yaani wao ndo wa kwanza. Kwa sababu nakumbuka mechi ya kwanza ambayo ilianzaga kufanywa bure, nakumbuka alikuwaga yule IMS and Peace, alikuwaga ni mwenyekiti, alikuwaga yule aliyotangulia mbele za haki, Yusuf Manji. Unakumbuka mechi ya ilikuwa ya TP Mazembe tulifanyaga bure. Uwanja saa 4 full house. Si naelewana sijui. Mpaka tunaingia uwanjani watu wakasema jamani uwanja leo umetapika. Mwisho wa siku tulivyofungwa, kelele zilivyosikika pale, tukajua kumbe waliojaa mle sio wana Yanga, watoto wa Mudi.
Ndio aliwasaidia kujaza uwanja kumbe.
Watoto wa Mudi na ndio maana
Sababu wanasema nyie Yanga mpendi kwenda uwanjani. Kwa hiyo inabidi wawasaidie.
sio watoto, unajua sisi waga tunajiamini kwamba muda wote tunakwenda kufanya vizuri. Lakini mtoto wa Mudi kwa sababu ashasikia vya bure, kwa sababu katika watu ambao ni wavivu kwenda uwanjani watoto wa Mudi. Kwa sababu mechi ya kesho niwaambie wana Yanga washtuke mapema. Mechi ya kesho twende mapema kweli kweli, ili mtoto wa Mudi akija tukamkadirie sehemu ya kwenda kukaa.
Sawa, Mashaka.
Hii mechi ni kwanza tuambie watoto wa Mudi na wapiga marufuku kuanzia leo. Mkikutana na watoto wa Mudi waambie ile vita ya kesho ni ya baina ya Yanga dhidi ya Silver Strikers. Ukijiona wewe mtoto wa Mudi mvaa sanda aka vijola vile vya nini vile vijola vina mabango mengi, nimeona kuna nini, kuna Dite, kuna Dida.
Sasa hivi hawavai sanda bana. Basi tuishie hapa.
Kwa hiyo mwambie marufuku wasije uwanjani, mechi baina ya kwetu sisi dhidi ya Strikers.
Basi tuishie hapa. So,
Yes.
sawa. Wenzako wameomba baadhi ya vitu kwa boss. Kuna walioomba wifi, kuna walioomba vinywaji. Jana Godi ameomba pilau. Mimi nataka kusikia wewe unaomba kitu gani kwa boss?
Mimi kwanza watuletee juice. Maana magoli yatakuwa unapigwa kesho pale ni magoli ya Winome Wiyangasule. Sasa huwezi kwenda kula good time ukiwa huna kishushia koo.
Kwa hapo tunajumlisha pale kwenye vinywaji.
Weka maji, weka juice. Najua GSM mambao wanayawenga, wanayaweza. Kwa Kwenye mechi ya Yanga kwenye wiki ya Mwananchi walitufungia mpaka TV kubwa pale barabarani. Barabara ilifungwa ile.
Big screen.
Big screen ile. Tulikuwa tunajiona kama tuko New Old Trafford. Na ndio maana sisi Yanga tuna uwezo mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo mechi ya kesho na mimi pale walipoomba pilau pale. Najua pilau GSM hawashindi kuleta.
Wanasema mnapenda kamseleleko sana.
Sio kamseleleko, timu inayojiweza. Unajua kuna kitu kimoja. Unaweza kwenda kuomba kwa boss. Kama boss ni cha kubanga cha kubanga kama yule boss wao Modi, unaweza kuomba afu usipewe. Lakini sisi boss wetu unajua ana mambo ya kutekeleza, anasikiliza wananchi wanasemaje. Unajua sisi kama ndio maana nimekwambia tunaweza tukafanya hii mechi tumefanya bure. Alafu tukamwambia GSM atuletee pilau, atuletee juice, atuletee na maji pale. Alafu mwisho wa siku sasa mechi imesha tushenge makundi, alafu tunaanza kuorganize kwenye magrupu. Jamani, tunamlipa nini bosi wetu Fadhila? Katuletea pilau, katuletea maji, katuletea juice. Tunaomba kwenye magrupu bana, kila mwenye laki huko achange, uwezo tunao. Pam pam pam, unachanga milioni 200 imechangwa tena. Kwa hiyo sisi tuna bosi ambao unajua, ndio maana ukiangaliaga kati ya bosi wetu sisi GSM na wale watoto wa Modi, bosi wetu yuko vizuri. Wewe ushawahi kuona GSM analalamika kwenye mitandao? Tulikosaga ubingwa mara nne mfululizo. Wewe ulisikia GSM ametoka mtandaoni akalalamika anasema timu inamtia hasara. Ah, toto Amuri tumechukua mara mbili tu. Aya, bosi wao katoka kwenye mitandao. Timu inanifilisi, mimi nafilisika. Timu ya ukoo ile. Ikitaka kutoka ile nani ya usajili, akae babu, akae mjomba, akae dada. Ndio hela itoke. Sisi hatuwezi kufananisha na watoto wa Mudi, ni Yanga, ni Yanga ni kubwa eti. Alafu Yanga na wafadhili. Mimi mwenyewe unavyoona natamba sasa hivi. Ah, natupsia watu huku nyuma.
Mashaka, leo ni siku ya kimichezo ama ya wanamichezo. Labda nataka nifahamu kupitia siku ya kimichezo ni kwa namna gani ambavyo timu zetu za hapa ndani zimeweza kunufaika na mchango wa serikali, hasa ukitazamia goli la mama limekuwa ikitoa support kubwa katika mechi za kimataifa.
Kwanza kama rais wote Tanzania, napenda sana kumpongeza Mama Samia Suluhu Hassan, ni mama sio kwa naomba mama mjini. Mama unaona hata kwenye mechi zile za timu ya taifa kule tuliona hata Kenya wapi kwa tumeona na wenyewe wamemuiga mama. Kweli kwani uongo jamani?
Kenya.
Nani alikuwa anunua goli jamani? Nani alikuwa anunua goli? Mama ndo mwanzilishi kununua magoli Afrika Mashariki na Kati.
Sio ilianzia kwa Mheshimiwa hayati JPM.
Hapana, mimi nahisi alokuja kutilia mkazo zaidi ni mama.
Lakini ilianzia kwa hayati
Lakini ilianzia kule, lakini marehemu mwenda zake Magufuli hakufanya mambo kama aliyofanya mama. Mama ni habari nyingine. Tumeona anapanda dau kwenye hatua awali kila goli milioni 5. Alafu sio anahesabu mchezo kisha likiingia tu goli. Kwa hiyo wewe kama una uwezo hata 10 wewe tupia tu. Alafu sasa mama alivyokuwa anaumba mbamba, mechi ikiisha hamna kuchukua, sio unapewa hundu kachukulia benki. Yule naibu katibu wa Wizara ya Michezo Msigwa yule kakaangu mtani wangu yule.
Msigwa.
Kutoka wapi kule? Isongea kule, Nyumbi Bombe kina Katembo wale. Uwaga anatembea na briefcase pesa pale pale uwanjani. Kwa hiyo nimwambie Mama Samia Suluhu Hassan kuelekea mechi ya kesho, naomba aje na milioni 30. Yaani tuna goli zetu 6 kesho.
Jana Shomari Kapombe kaomba 80, nyie mmeomba 30.
Ndugu zanguni, Kapombe nani? Nimemwona hata anashindana na Mayele kule.
Si tayari jana ajibebea 15, Yanga hamjachukua goli la mama mchezoni wa away.
Ndo
Je, unadhani goli la mama ama mchango huu wa serikali kwa namna moja ama nyingine unaleta morali kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mechi za kimataifa?
Sana sana sana. Kwanza unajua kila goli moja milioni 5, mkiingia makundi milioni 10, mkiingia robo 20, mkiingia nusu si 30, mkifika finali huko ndo tusiseme. Kwa hiyo moja kati ya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatoa juhudi kweli kweli, ni moja kati ya hamasa. Na tuwaombe sana hata hiyo tarehe 29 tuseme kwamba mitano tena, ili zile pesa ziendelee kutolewa, kwa sababu nani kama mama? Hakuna. Nani anaweza kutoa pesa kama mama? Hakuna. Kwa hiyo tarehe 25 mama najua anaenda kushinda tena kwa kishindo, na tarehe 29 anaenda kupita kwa kishindo, ni mwendo wa kutiki, ili tarehe kwenye mechi za kimataifa, ili zile milioni 5 5, milioni 20, milioni 10 ziendelee.
29.
Kwanza ukiangalia kupitia Wizara ya Michezo, kupitia kakaangu Gerson Msigwa, tumeangalia serikali inatoa juhudi kubwa kweli kweli. Ukiangalia viwanja vinajengwa, uwanja Mkapa sasa hivi ukienda sasa hivi umebadilika kwa kiwango kikubwa kweli kweli. So uwanja ule kwa Mkapa kipindi kile, ukiangalia kwenye pichi uwanja uko vizuri, ukiingia viooni kule wamefunga makoki, uwanja uko vizuri, big screen wameifunga iko vizuri. Kwa Wizara ya Michezo iko vizuri, na tuipongeze bodi ya ligi inayosimamia michezo. Tumpongeze sasa rais wetu Karia, TFF kakangu Karia, tangia utawala wake uingie madarakani, yule baba na nyota.
TFF.
Ninaposema na nyota, na nyota kweli kweli. Soka letu la Tanzania lipo juu. Tunaposema liko juu, Kiukweli ukiangalia juzi juzi hapa tumeingiza timu 4, Mwarabu na ubabe wake wote tumekwenda kuvunja historia. Si zote tumeingia, achana hii ilo tulioingizaga timu 4.
Na timu nne zote za kwenda hatua ya makundi. Na safari hizi itakwenda pia.
Mwarabu kule kaingiza timu 3 kule. Kwa hiyo tukaenda kuvunja historia. Alafu niwapongeza hata Azam, mwana mapinduzi katika soka la Tanzania. Mpira Tanzania unafuatiliwa kwa kiwango kikubwa kwelikweli. Kwa hiyo tuipongeze sana TFF, na kama unavyoona sheria sasa hivi ameiweka kali kwelikweli. Anasema waamuzi wote safari atakayeamua kuchezesha mpira cha kubanga cha kubanga labda akambeba mtoto wa muda na kula rungo. Tumeona tayari zishaanza, tumemwona Baka kule kafungiwa mechi 5. Kwa hiyo unaona jinsi gani safari TFF hawacheki na yeyote.
Sawa, Mashaka, tumalize na hili kuelekea katika mchezo wenu wa hapo kesho. Pengine una kitu gani cha kuzungumza na mashabiki wenzio katika kuwapa morali kuhakikisha wanajiweka sawa? Wewe nimekuona umeshapiga kitu kama cha Prince Mpumelelo Dube kichwani.
Upaa.
Nimekuangalia sana hapo, nimeona para.
Kwanza niwaambie mashabiki wa Yanga, mechi ya kesho ni ya muhimu kuliko kitu chochote kile, na ndio maana hata viongozi wetu wameiangalia kwa jicho la nne kwamba mechi hii tunahitaji kuliko pesa. Unajua unavyoingia makundi, kwanza moyo wako unatulia. Unajua mpaka sasa hivi kiukweli kama mashabiki hata viongozi wenyewe, na ndio maana ukiangalia hata watoto moja sasa hivi wanakuambia wao washaingia nini miguu miwili ndani, wanakuambia kuna timu inakwenda kuingia kwamba itakuwaje itakuwaje, ambao ni nani? Ni sisi, unaona? Kwa hiyo niwatoe sana hofu wananchi, kila mvaa jezi ya Golden Nef siku ya Jumamosi kesho, yani mtaani acha mnyama tu, njoo kitamba mikono juu kwamba tunakwenda kuingia toa makundi kibabe.
Kesho.
Silver FC atajuta kumkaba muuza visu, ila natoa lai kila munu abebe mzigo wake. Mtoto wa Mudi ana mechi Jumapili, kwa mechi ya kesho mtoto wa Mudi haiwahusu. Kwa hiyo ukijiona we mtoto wa Mudi mvaa kisanda, kaa nyumbani. Na tumemsikiliza msemaji wetu Ally Kamwe. Kesho ulinzi utakuwa mkubwa kweli kweli, kwa sababu kwenye masuala ya michezo unajua zinatokea hasa kwenye mechi za bure zinatokeaga vurugu. Mechi nyingi sana za Yanga ukiangalia hii mambo ya bure bure, watoto muda wanakujaga pale wanafanya vurugu, wanavunja viti pale.
Vurugu.
Juzi juzi tumeona amefungiwa au mimi muongo hapa?
Sasa mechi za Yanga watoto wa Mudi ndo wanafanyaje vurugu jamani?
Ehe, hapo hapo. Kwa sababu kesho kitakachotokea, aidha amevunjwa mageti au amefanya vurugu. Atakayeonekana amefanya makosa ni mwenyeji. Sijui ndio sheria iko wazi. Haitojulikana kama mtoto wa Mudi. Mtoto wa Mudi anakukataa kata kata, akwambia sisi sio mechi haituhusu, mechi yetu Jumapili. Kwa hiyo litakalotokea kesho, mambo ya bure unajua ya la hasara. Mara nyingi sana tunaonaga, kama unakumbuka ilikuwa mechi gani hapa mpaka kuna shabiki wa Yanga alikufa pale. Mambo hayo ya kuingia bure unavunja mageti. Kwa hiyo kinachokwenda kutokea pale unashangaa lungu likatoka kama mtoto wa Mudi, unakumbuka alifungiwaga na mechi ile ya Zanzibar alifanyaga vurugu kule. Kwa hiyo sasa ukiangalia mechi ya kesho, ulinzi utakuwa ni babu kubwa. Kesho gari za Segerea zitakuwepo nyingi tu pale. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, kama anataka kuja kufanya vurugu ili tuweze kufungiwa na CAF kwa kufanya vurugu, tuambie watoto wa Mudi hii mechi kesho itakuwa ina ulinzi babu kubwa. Ukifanya vurugu tu kwenye Kalandinga, jela, Keko, Segerea.
Bana, mimi nawatakia kila la heri na tunakushukuru sana kwa kuweza kufika Bongo5.
Ndio. Kwanza waandishi wa habari wote wenye media online wenyewe wanaita kwamba waige kupitia Bongo5 Waige kupitia Bongo5.
Tunashukuru sana.
Jamani, mimi nilikuwepo hapa Bongo5 wana bonge la ofisi. Yaani mwenzenu najiona kama niko Old Trafford kwa kina Fernandes kule. Kwa hiyo jamani, mimi nilikuwepo nilikuwa napiga habari za kimichezo michezo, ila leo hatujapigia kelele barabarani huko, unaweza tukagongwa na bodaboda. Kwa na bodaboda.
Boda boda bwana.
Kwa bodaboda. Kwa hiyo muwe mna ofisi kama Bongo5. Hata mimi mwenyewe rais wote Tanzania, acha tu enjoy. Oya mashabiki wa Yanga, hisia kokote.
Bana, tulikuwa sawa, tumemaliza.
Oya hii mechi imeisha hii.
Tulikuwa tukizungumza na Mashaka ama mzee wa Utopolo ni kuelekea katika mchezo wa hapo kesho wa marudiano, ikiwa ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika ambapo Young Africans anakwenda kucheza dhidi ya Silver Strikers. Tayari hapo jana wameweza kuwasili airport na wapo hapa Tanzania kwa ajili ya mchezo, na leo kikosi cha Young Africans kitakwenda kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 11 kamili za jioni katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi ni Malkia wa Soka, nyuma ya kamera alisimama John Bosco Mbanga.